Kazi. Nataka kuambia kama mtoto Sifuna. Sifuna, kwacha kiburi, kwacha malingo. Usitanganywe na masemeji wa Kikuyu kutumiwa tusichana wa TikToker na yule mwingine wa blogger ya Facebook. Usidhanie unapendwa. Wewe sio klasi ya Simba Arati. Simba Arati amekuwa two term member of parliament for Dagoretti North. Two term akiwa na serve, wewe hukukuwa kitu. Saa hii ndio umechaguliwa kuwa senator wa Nairobi, na Simba naye ameenda Kisii amechaguliwa governor. Hii muda mbili akiserve ulikuwa nobody. Simba Arati ndiye anapendwa na Wajaluo wote, wale wa Nairobi wote, Kenya mzima. Wewe upendwi. Simba Arati anapendwa na Waluhya wenzako. Simba Arati anapendwa na watu wa Coast. Simba Arati anapendwa kila pahali. Wewe sio ligi ya Simba Arati. Ati kusema Kisii alienda wapi? Onyonka alianza kumuita maneno jana, angekuwa na raha ya kuenda huko. Onyonka ndiye aliharibu. Aliharibu kabisa. Simba alikuwa na roho ya kuja huko. Nataka kusema hivi, rafiki yangu Momanyi Onyonka. Kiti cha ugavana ukisimama utaanguka asubuhi na mapema. Na utakuwa shida kusapoti hao watoto. I'm telling you, be home. Ninakwambia ukweli. Hii kiti cha gavana Kisii ni kama merry go round. Abagusii baminto, merry go round. Abagetutu wamekuwa nayo two terms kupitia kwa Ongwae. Sasa iko Kisii, iko kwa Bobasi. Ababasi ndio nyumba kubwa Kisii saa hii constituency. Yote inaingia kwa Simba Arati. Abanyaribari wanangojea hii kiti 2032. Simba amalize 5 years. Simba amalize 5 years. Alafu nini? Alafu Abanyaribari waongojee hiyo. Huyu Machogu anaenda nyumbani, hakuna pahali anaenda. Yule atakuwa gavana kutoka Nyaribari wanamprepare saa hii. 5 years, watu wa Nyaribari wanachukua hii kiti. So hii kiti ya gavana Kisii inaenda inaitwa merry go round. Abagetutu wamemaliza, Ababasi watamaliza, Abanyaribari wapate, Abamachoge wapate, South Mugirango wapate na Abanchari wapate. Hivyo ndio hivyo. Hivyo ndio tunapiga kura Kisii. Hakuna Mkisii atapigia simu huyu anaitwa Onyonka. Tukienda kwa uchaguzi akisimama amekunywa maji, atapata zero votes. Ni kwao tu atapata kidogo, lakini Abagetutu hawataki tunaita Gesiomba, watapigia vile Ababasi tuli, sisi niyo nyumba mbili ya Omogusii, tunafuata Abagetutu. Hivyo ndio huyo ukweli ya mambo, si ndio mimi nasema? Ukweli ya mambo. Onyonka, siasa yako vile naona, hata kama mnajificha juu ya Matiang'i, Matiang'i ni kitu kidogo, hana kitu. Matiang'i hata Wakikuyu wamekufa moyo na yeye. Ukiangalia Western hakuna mtu anaweza pigia Matiang'i kura. Matiang'i akiwa internal security alihangaisha watu sana na Mariba Yara. Wajaluo hakuna mtu Coast. So hii maneno ya kujificha kwa Matiang'i hakuna. Na anasema haki ya Mungu, haki ya Nyasaye Nyachiel kende. Nyasaye umwe, Ngai amwe. Huyu Momanyi ataenda nyumbani sababu amedeclare kugombea kiti cha ugavana, hawezi shinda Simba Arati. Simba Arati atapata 75%. Hapa South Mugirango wa kina Osoro anatoka, ana sweep yote. Bomachoge pahali mama yake anatoka Borabu na South yote. Hapa Machoge hawezi pigia Omogetutu tena kura. Wamepata haki yao 10 years. Abanyaribari wote watapigia Simba Arati sababu Abagetutu pahali Onyonka amepata, Ongwae ametoka huko. Hawezi piga kura hivyo. Abanchari. Kwa hivyo wewe be prepared. Vile utalisha familia yako. Wewe ni rafiki. Hii familia yako kubwa uko nayo. I'm telling you for free. Mimi kama mzee nimetahirishwa 1977. Momanyi, pahali unaelekea siasa yako ukicheza hivyo, Simba atakumalizia mapema. Ni kama hata kwetu Kisii na Nyaribari. Ongeri amekuwa senator. Chris Obura amekuwa senator kwa Bobasi na tumekuwa na women rep. Bonchari amekuwa na women rep mara mbili. Saa hii, hii vitu mimi naona vile naona. Hata Bomachoge wapate women rep ama Bogetutu ama pahali ingine. Na senator iende pahali ingine, iende maybe Bomachoge. Maybe South Mugirango kwa Omingo Magara. Hii ingine ni ngumu. Nakwambia that's the ground vile iko. Na Ruto atashinda kura mingi, hakuna mtu wa kutoa. Na nimesema mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu, mbele ya mamangu mweupe pepepe vile niko mweupe hivi. Mamangu Priscilla Moraa amelala kwa kaburi, mwenye Matiang'i alinizuia wakiwa na Uhuru sikushika mamangu.
Wewe Matiang'i, wewe Matiang'i. Ndio hiyo kusema ukweli. Kasimo baby, Kasimo hizi kazi. Haya Kasimo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Thank you. Kasimo baby, Kasimo hizi kazi. Hata kwa matanga siku hizi nimeona mashishi huko Kisii. Watu badala watu wapeane heshima, ati munapiga kelele one term. Ati unapigia mtu sababu anaongea one term. Wacha niseme hivi. Jamii yetu ya Omogusii, kura yetu ni kidogo. Tulikuwa na Nyachae. Nyachae alisimama akapata karibu kura yote ya Omogusii. Haikumsaidia. Haikumsaidia. Raila, Wajaluo wakaingia serikali. Wakapewa ma CS nne. Raila akiwa na ya roads, planning Anyang' Nyong'o, Achira yako ya energy na yuyo Raphael Tuju ya tourism. Sisi hatukupata kiti chochote, tukakuwa for the first time in history Mkisii kukosa kuwa cabinet secretary. Waluhya nao kupitia kwa mwenda zake Wamalwa Kijana, wote wakapata vyeo wakina Moody Awori. Wacha niseme hivi, sisi Matiang'i Kisii ako na kura yake, na pia vile Ruto ako na kura mingi sana Kisii. Hii one term mnasema, wacha niwaambie wale wanasema one term, ninaangalia nashangaa hivi mtoto vidogo huyu aka kamtoto kanaitwa Sifuna kameingia tu parliament saa juzi juzi, yeye ni one term senator. Osoti one term senator. Kibagendi one term member of parliament. Kale Kisairo one term member of parliament. Barongo one term member of parliament. Yule wa Borabu Kibagendi mwingine one term member of parliament. Eh? Hiyo ni kweli. Huyu Onyonka mwenyewe ako one term senator. Kwa senator tusiongee ile ingine. Nyinyi mko one term, mnafurahia, mnafikiria mtapata second term, mnataka William Ruto tu akuwe one term. Na nyinyi che yenu mko one term pia nyinyi. Amu mutaki mwingine mazuri. Ruto atashinda. Ruto ako na numbers. Ground hakuna mtu ya kutoa Ruto. Nilisema kitambo, mwenye kutoa Ruto amekufa ni baba. Saa hii hakuna mtu momi onde tayo otire kedo pahali muungano iko Gachagua, hakuna Mluhya anaweza piga kura huko, sababu wakati wa 2002 Wakikuyu walipigia Kibaki kura, ikafika wakati wangerudisha mkono, wakaleta kamwana ni Uhuru Kenyatta wakamweka. Saa hii Waluhya hakuna mtu atasimama pahali muungano ya Gachagua wako ati wana support hiyo timu. Wacha niseme ukweli, Matiang'i hakuna kura anaweza pata kwa Mjaluo hata mmoja, kwa Wajaluo huko Western, kwa Waluhya hakuna kitu. Hao Waluhya wote ni wa Ruto, hao Wajaluo wote ni wa Ruto, Coast yote ni Ruto, North Eastern yote ni Ruto, Wakikuyu karibu nusu. Ground watu wanasema nasikiza ground. Ground Gachagua alisikiza vibaya. Saa hii watu wamejua Gachagua kama mtu mkora. Ruto amefanya maendeleo, kila mtu anaona. Ruto saa hii nikitoka Amerika, kila mtu anamsifu anasema a smart leader from Africa. Ameunganisha watu Afrika mzima wamekuwa Kenya hapa. Yeye peke yake. In history amevunja record. Watu kama Gachagua naona wanasikia wivu. Huyu anaenda second time atashinda karibu 65 70%. Hakuna mtu wa kutoa Ruto na anasema ukweli. Endelea kuimba tu one time yenu, hakuna agenda. Badala mseme kila mtu anaimba ile siku hizi anachua. Hata full yoyote akiingia anasema harambee one time, hiyo tu ndio mnajua. Lakini Ruto ako na numbers, namba isiko Ruto atapata second term. Rahisi rahisi, mtakunywa maji. Hiyo ndio nawaambia. Ati nyinyi sasa vijana mnaungana sasa, mmekuwa hatari. Kama Sifuna. Sifuna anatembea na tusichana wa mlima TikTokers. Na kale kengine blogger wa Facebook. Sasa ndio hao sasa wanajiita leaders. Sifuna hajui siasa vizuri. Siasa unajitanganya na masemeji yangu anakutanganya. Unafikiria ni nini? Hata Waluhya wenzako wanajua. Hakuna kura kwa ground. Wewe ni hapa tu kwa matanga.
Kura ikipigwa utapata zero, I'm telling you. Hakuna mtu anakutambua. Tanganya tu na watu wa mlima ndio walipie Ruto kura. Acha ya Gachagua sio ile mapenzi ati mkue spoiler muharibie Ruto kura. Na nyinyi ni one term. Yule Caroli Omondi ni one term. Yule achukua nafasi ya Mbadi. Yaani watu wa one term sasa hii mnaambia president one term. Ai! Tupee break, give us a break. Thank you. Aye Kasmo Kibuchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Kasmo baby Kasmo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Kasmo Joy. Msema ukweli kama kawaida. Mnaona kwa ground. Gachagua uwanga anashika masikio yake atisikiza ground. Kushika ground hata sisi ndio inatufavor kabisa saa hii. Wananchi sio wajinga. Wanaona rais ni mchapakazi Nyamuto kama mama. Anashinda Kibaki, anashinda Moi na anashinda huyu Uhuru Kenyatta. Ni wivu wanaona. Kila mtu anamuonea wivu. Yeye dakika kidogo tu amefanya hivi amefanya. Angalia manyumba, Korogocho ilikuwa pahali chafu. Pahali hata mtu huwezi kaa. Hata huwezi kukula. Kibera ndio hiyo. Kila pahali. Housing in America, housing ndio utajiri ya nchi. Huyu amesafiri anajua, alienda huko California akaambiliwa. Kitu ya kwanza ni ushuru, taxes. Lakini mkaleta maneno mingi. Hakuna pahali watu hawalipi taxes. Nchi itaendeleaje bila taxes? Eh? America is built by taxes. Mafuta inapanda bei. Juzi nimetoka US jana, mafuta imepanda $1. Ilikuwa inapanda inapanda inapanda, nilikuwa naonyeshana. Hivyo ndio hivyo. Wivu mingi. Huyu rais ni mchapakazi, amefanya kazi ya kuonekana. Si maneno mliambiwa na Gachagua ati one time harambee one time, hakuna kitu kingine. Hamwezi ambia Wakenya mimi Rigathi Gachagua nilikuwa 2 years nikiwa deputy president nilisaidia rais kufanya hivi. Zero. Divitina tu. Tangu rais aingiane na rafiki yangu Kindiki, maendeleo ndio hiyo, anakimbiza spidi spidi, kila kitu ni spidi. Yaani Kenya imeng'ara. Angalia Bomas of Kenya. Bomas of Kenya hiyo radi imekuwa idle since independence. Akafikiria akajenga Convention Center, International Convention Center. Ni kama ile iko Philadelphia, ni kama ile iko Los Angeles, kubwa ya kimataifa. Angalia stadium amejenga hii Talanta, ameita Raila Odinga. Afadhali hata Moi alijenga hii. Hawa Wakale saa ingine wanajua kazi. Mzee Moi alitujengea Moi Sports Center Kasarani. Hii Nyayo National Stadium. Unaona? Watu wa maendeleo PD. Ukiulizwa makosa ya Ruto ni gani? Niambie makosa tano. Hakuna makosa. Ni fitina tu kuambiwa one time tumutoe one time. Ah, watu hawana kazi, ni kazi wanajitafutia. Matiang'i kazi yake iliisha. Huyu Gachagua tulimfuta kazi. Yule mwingine wa agriculture Mithika Linturi alituletea mbolea mavi ya punda, tulimfuta kazi. Yule mwingine kanaongea sigara mingi, anafuta pangi mingi, Justin Muturi alifutwa kazi. Cleophas Malala tumemfuta kazi kama secretary general wetu, sababu wanatafuta kazi. Wewe mwenye huko nje unatafuta kazi, ni kama Matiang'i, ni kama hao wengine. Kalonzo kazi yake iliisha kitambo. Wanakwambia tutatoa yeye, mtoe tuliplace yeye na nani? Kama Raila, kama huyu alikuwa kwa wheelchair, anaitwa Kibaki, alikuwa kwa wheelchair, akaiba kura 1.8 milioni, akakuwa sworn in usiku kama mwizi. Yaani sisi hii serikali tumetafuta sasa, tutaachilia tu serikali iende. Ni kama sisi ni hatuoni ile serikali sio kitu ya kupeanwa hivyo, ni ngumu. Ruto is here to stay, miaka ni 10. Akimaliza ndugu yangu Kindiki, hakuna mtu ingine. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Huyu rais ni mchapa kazi, tuache mambo mingi. Hii maneno ya one term next year tarehe 10 mwezi wa 8 next year itaisha. Mtaipika sana, mtashindwa kitu ya kusema. Mmezoea one term, hamna kitu ingine. Harambee one term. Nyoko nyoko. Rais is here to stay. Mchapa kazi Nyamutio kama mama. Thank you Nyamutio. Another 4 years kazi iendelee. Kazi iendelee. Kindiki amalizie. Thank you. Aye kazi mo Kibuchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.